Haleluya. Bwana asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya darasa hili la maisha mapya ya nuru. Binafsi nimshukuru pia mtumishi wa Mungu aliyenipa nafasi ya kusimama kwenye mimbari. Nataka nishuhudie tu jambo fupi. Tangu nimeanza maisha ya nuru, kuna jambo ambalo mimi kwangu naona ni ushuhuda mkubwa. Niliwahi kuzungumza siku moja hapa, wakati mwingine tulikuwa sisi hatulalagi usiku, yani hatukuonaga furaha ya kulala usiku. Tumeokoka, tunamtumikia Mungu, lakini hatukuwaga na furaha ya usingizi, yani raha ya usingizi sikuionaga. Yani kuna kipindi nafika nilikuwa sionagi kama kuna raha ya usingizi, yani usingizi una faida gani, una maana gani? Lakini toka nimeingia kwenye maisha ya nuru, nikaanza kuexperience furaha ya usingizi. Na ni kwa nini nilikuwa sioni furaha ya usingizi au furaha ya kulala? Ni namna ambavyo unakazana kuomba, umefunga, lakini ukimaliza maombi na kufunga kwako na maombi unayopiga, alafu jamaa wanakukanyaga vile vile. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo toka nimeanza darasa hili la maisha ya nuru, kwa kweli kwanza nina amani ya ajabu na ninalala usingizi kama mtoto mdogo. Wiki iliyopita kuna maombi tulikuwa tunafanya, tumaombi haya ya ukiri ambayo mtumishi amekuwa akituelekeza namna ya kuomba. Na mimi nikayafanya yale maombi. Ilikuwa usiku, tumeamka usiku saa 7, nikatafakari, alafu mwisho wa siku nikaomba yale maombi. Baada ya kuomba yale maombi, nikamaliza raundi saa 10, saa 11 kasoro, nikasema ngoja nijinyoshe kidogo then niamke nijiandae. Kwa hiyo sasa kile kitendo cha kulala kidogo nikachukuliwa, yani nikajiona niko katikati ya pori. Sasa kwenye lile pori kukawa kuna watu kama wananishikilia, yani kuna mimi nataka kutoka kwenye ile pori lakini kuna watu wananizuia nisitoke. Kwa hiyo nikafanikiwa kupambana na yule mmoja alikuwa amenishika, nikamweka chini. Sasa akawa anapiga kelele anaita wenzie kama yeye baada ya kumweka chini manake alishindwa kunyanyuka kuendelea kunifuata. Kwa hiyo mimi nikawa nakimbia, akawa anapiga kelele, sasa naita wenzie jeshi lingine lije linikamate. Kwa hiyo kitendo cha yeye cha kuwaita mimi nikawa nakimbia. Kwa hiyo likawa nakuja kundi kubwa, yani njia yote imejaa watu, lakini wanakuja ili kuja kuniatake mimi. Kwa hiyo nikatamka tu kwamba haya sio maisha yangu. Kwa hiyo nikawa kama nimejazwa nguvu, yani kama kuna upepo fulani umejaa ndani yangu, nikapaa. Kwa hiyo sasa mimi nikapaa, nikawa na tembea juu, yani napaa juu na wenyewe wako chini. Kwa hiyo ina maana wakashindwa kunikamata, wananiangalia tu, mimi nikapaa, nikaenda. Nikafika sehemu nyingine nikashuka chini, basi nikawa naendelea tu na njia ile natembea. Lakini sasa nikawa natembea naona niko kule kijijini tulikozaliwa. Kwa hiyo katikati ya zile njia, kwa hiyo nikaenda nikafika mahali nikatokea kwenye nyumba ile kwa wajomba huko ujombani. Ndio maana tunasema mtumishi anazungumza sana yale maisha ya asili ya kuzaliwa mara ya kwanza ni changamoto. Kwa hiyo nikajikuta mimi nimetokea kwenye ile nyumba. Nikaanza kujiuliza mbona niko tena hapa? Nimekuja kujaje hapa? Kwa hiyo sasa wale wanakazana kunikaribisha, karibu ingia ndani. Mimi nikatoka na shangaa, najaribu kutafakari nimeingia ingiaje. Nikaingia wakati wako nje, mimi nikaingia ndani. Lakini nikaingia kwenye kile chumba nikaanza kujiuliza, hivi mimi nimekuja kujaje hapa, imekuwa kwaje, mbona niko hapa? Nikatamka tena neno kwenye ufahamu, haya sio maisha yangu. Nikainua mikono nikasema, Bwana Yesu, haya sio maisha yangu. Mimi hapa sio kwangu. Kwa hiyo kile kitendo cha kufanya hivyo nikanyanyuliwa tena nikapaa. Kwa hiyo nimeinua mikono yangu juu, yani ile mikono ndio inachana singboard, inachana bati, Nikatoka, nikapaa, nikasafiri tena kwenda umbali mwingine. Kwa hiyo nilivyoshuka kwenye nyumba, nikaenda nikashukia kwenye nyumba nyingine. Kwa hiyo nilivyoshuka kwa nyumba nyingine tena nikajikuta niko ndani tena ya nyumba, lakini kuna watu watatu. Sasa mtu mmoja ni mgonjwa, inaonekana ni mgonjwa, yuko mahututi, yani kama vile ameshakufa. Kwa hiyo yule mwingine ni kama anamwangukia analia, tunajua kama umefiwa eh? Anamwangukia analia, na huyu mama mwingine pembeni analia. Kwa hiyo sasa mimi nilivyofika pale nimeshukia kwenye ile nyumba. Kwa hiyo naambiwa nimekuleta hapa kwa sababu ya huyu. Nikaenda nikamfuata yule, alikuwa mdada tu amelazwa hapo, amelala hapo chini. Kwa hiyo ni kama mwili tayari ulikuwa umeshachoka, ni kama alishakuwa amekufa. Kwa hiyo mimi nilipofika pale nikaanza kujitambulisha, mimi ni mwana wa nuru, naishi nuru, nimezaliwa na nuru. Huyu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Nikaweka mkono kifuani, akajaa pumzi, akanyanyuka. Kwa hiyo alivyonyanyuka, wale wenyewe wakashangaa, mimi nimeingia ingiaje pale ndani wakati nyumba yao yote imefungwa. Kwa hiyo sasa yule alivyonyanyuka akaanza kutabasamu, lakini miguu yake ikawa ina nguvu. Nikaweka mikono tena kwenye miguu, akapata nguvu. Alafu nikamkumbatia, nikamwambia uishi nuru. Mimi nikarudi tena nyuma, nikanyanyua mikono yangu hivi, nikapaa, nikaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asaidie sana. Nakumbuka zamani ulikuwa ukiota ndoto za namna hiyo, ukienda kwa mtumishi sasa ndo nabii unamwambia nimeota ndoto ya namna hiyo, anasema wewe utakuwa una roho ya uchawi, umeanza kuruka wewe. Lakini kwenye maisha ya nuru ndivyo ilivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli. Lakini kingine ambacho nimekiona ni juzi tena, yani ni baada ya maombi tena usiku, nikaona yani nyumbani pale pale, lakini kama kuna watoto wameingia kimazingira kwenye chumba cha watoto. Kwa hiyo sasa mimi nikapelekwa kwenye kile chumba cha watoto. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanahangaika wanapiga kelele. Kwa hiyo mimi nikaingizwa kwenye chumba cha watoto. Alafu nikamkuta mtoto mwingine tu, the agent ya kwao, yuko pembeni amekaa chini. Namuuliza, wewe umekuja kujaje hapa? Wakati nageuka upande wa pili nikamwona na mtoto mwingine. Yaani nawauliza, nyinyi mmeingia ingiaje hapa? Wakaniambia, si tulikuwa tunaingia sana. Lakini sasa hivi tumefika mwisho, hatuwezi tena. Yaani hapa hatuwezi tena kuingia kwa jinsi ambavyo tulivyo, hatuwezi tena kuingia. Tunahitaji msaada na sisi hizi kazi hatuzipendi. Kwa hiyo nikawashika wale, naanza kuwapiga sasa, nawapigiza ukutani, nawaambia hapa mmepotea njia. Hii ni nyumba ya wana wa nuru. Ile ndoto ikaisha. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Nataka tu, mtumishi anasema hataki kukutia moyo. Yaani mimi nataka nikuambie tukazana kujifunza. Haya ni maisha halisi. Tunapoendelea kujifunza na kutia bidii namna ambavyo tunafundishwa, namna ambavyo tunaelekezwa, kuna ushindi. Jamani, kuna ushindi. Mimi nakueleza tu ukweli, wala siongei unafiki. Kuna ushindi mkubwa sana. Ni jambo la kulipa muda tu. Kwa namna ambavyo tunaendelea kuyapa muda maisha na kuendelea kujifunza, ndivyo ambavyo tutakavyoendelea kuwa bora. Asante mtumishi.
Giza linavyofanya kinyume chako. Kwa hiyo ukiona jinsi ambavyo giza, ukionyeshwa maisha ambavyo giza limefanya kinyume chako, unatakiwa ukanushe kwa kutamka kinachotakiwa kiwe, kwa kusema haya sio maisha yangu, hii sio mbegu yangu. Kwa hiyo hakunaga ndoto mbaya. Kuna habari za giza au za nuru, kwamba giza limeniwazia hivi na nuru inaniwazia hivi. Unapewa taarifa. Kwa hiyo sasa niuamue kwa ufahamu hichi nilichokiona. Ndio maana tulifundishwa kuna ufahamu, ukishafika nao unatoa majibu kule kule kwenye ndoto ndani, kwamba unaelewa kabisa kwamba haya, unakiri mle mle, unatamka mle mle ndani ya ndoto. Kwa maana yake hiyo ufahamu sasa umeshaweza kuingia kwenye kupambanua. Lakini kuna ile ukishaamka sasa umeona ile taarifa, unaileta, hizi ni taarifa nilizoletewa, ni za maisha yangu ya giza, giza kufanya kinyume, au ni taarifa zangu za nuru, kufanya kama nilivyoumbwa. Za nuru kama ulivyoumbwa nitakiri, za giza linachofanya kinyume nitatamka kinyume chake kwa kutamka ninachotaka kitokee kwa nuru. Kwa wiki iliyopita somo letu lilikuwa linakuwa liendelee na kipengele B, lakini nikasema nitaendelea nacho wiki hii. Lakini kabla sijaendelea na kipengele B, ningependa tupeane introduction kidogo kwa lugha nyepesi ya kwenye swala la uumbaji. Kwenye uumbaji kuna kitu kilikuwa kinaitwa nuru halisi, si ndio? Huyu nuru halisi akatengeneza familia, akaitwa nani? Baba, ambayo hii hapa ndo unamkuta Yesu kama neno, unakuta wale malaika, unakuta sijui wazee 24 wote zile. Ukisoma ile nani ya familia ya Mungu, hii ilikuwa ni familia ya Mungu. Huyu baba akaja kwenye kazi, akaitwa nani? Akaumba hiyo universe na vitu vyote tunavyoviona na vingi visivyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo alikuwa baba alipo tengeneza familia yake, lakini yeye original ilikuwa ni nuru halisi. Ile nuru halisi ilivyotengeneza familia ikachukua title ya baba. Ilivyokuja kwenye uumbaji akaitwa Mungu. Akaitwa Mungu. Hiyo yote tulishafundishwa tukaelewa vizuri. Sasa giza lilikuwepo kabla mimi sijaumbwa. Mimi niliumbwa ngoja sentence. Mungu ni Alpha na Omega. Yaani mwanzo na mwisho wote uko sehemu moja. Kwa hiyo wakati dunia inaumbwa kila kitu kilikuwa, yani Mungu mpaka anatengeneza structure ya uumbaji wake, kila kitu tayari kilikuwa kwenye mwanzo na mwisho. Yaani kila kitu kilikuwepo. Ndio maana Yeremia akamwambia hivi, nalikujua kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo sisi zilikuwa ni mbegu zipo store. Wanadamu walikuwa ni mbegu iko store. Kwa wakati anatengeneza dunia au universe au watu wanaita world, maana yake alishajua hapa atakuja kuishi kina nani. Si ndio eh? Sasa hii itasaidia kidogo. Alipotengeneza hii dunia, dunia na sayari nyingi sasa, sisi tuzungumzie tu dunia na vingi. Giza lilikuwepo. Giza lilikuwa wapi? Giza ni nini? Ni nuru iliyo asi. Kwenye hii familia hapa lilikuwepo hapa kwenye hii familia. Lilivyo asi likatupwa chini ya uso wa vilindi vya maji. Ukitaka kusoma vizuri imeeleza kwenye Ezekieli 28:12 mpaka 19, kuna Isaya 14. Kwa hiyo ukisoma pale utaona giza lilikuwa ni malaika, tena mkerubi, yule malaika mkuu ambaye ndo anasimamia sifa kule mbinguni. Aliasi kwa kutaka kushika nafasi ya nani? Nuru halisi. Na unapoasi, maana yake alitaka kufanya mapinduzi. Alitaka kumpindua awe yeye. Soma vizuri pale inaonyesha. Na mapinduzi yanapofanyika yafanyikagi na mtu mmoja. Na mtu anapindua nchi mwenyewe? Haiwezekani. Ndio maana anasema alitupwa na malaika wake wenzie. Maana yake ile ilikuwa ni vita iliyofanyika mbinguni na imeelezewa kwenye Ufunuo. Ni vita. Maana yake alikuwa yeye na wale watu walioasi. Maana yake kama ni mapinduzi, maana yake alishaanza. Alipopata lile wazo lile asili ilivyoingia ndani yake, maana yake akaanza kutafuta sasa wasaidizi. Kwamba sasa tuna mission ya kufanya 1 2 3. Akapata na wafuasi. Kwamba sisi tunaenda kuweka mapinduzi. Kwa hiyo walivyoshindwa wakatupwa yeye na wasaidizi wake wote, wale waliokuwepo kwenye ile coup d'etat wanasemaga. Kwa hiyo wakawekwa wapi? Chini ya uso wa vilindi vya maji. Ipo pale kwenye Ufunuo 1:2, I mean Mwanzo 1:2. Unaposema chini ya uso wa vilindi vya maji, vilindi ni kina. Hapa tulipokaa maji yapo mpaka chini yanapoishia. Yaani haya maji kule kunakoishia ndio kilindi. Kwa hiyo labda tufanye bahari, maana sasa ukikapalazi itakuwa eleweki. Bahari pale yale maji ya chini yanakoishia sio pale yanapoenda, kuna level ambayo unaenda mpaka unakuta mwisho wa maji. Kwa sababu ukisoma uumbaji dunia yote ilikuwa imejaa maji, maji yakatengwa na ardhi ikatengwa.
Sasa yale maji yingine yalienda chini ya ardhi. Kwa maana yake chini yalipofika, kina cha maji yanapoishia ndipo vilindi vya maji. Sasa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa maana yake ukiwa kule chini juu ya kile kilindi ndio wapi? Ndio uso. Huu mguu si chini hapa. Uso wake uko wapi? Chini. Uso wake ni hapa ukiwa chini. Kwa hiyo chini ya uso wa vilindi vya maji ndio giza likawekwa hapa. Likawa linaishi pale, ndio makazi yake. Kwa sababu hii dunia aliumbiwa nani? Mwanadamu. Alivyoumba akamwambia, akamuumba mwanadamu, akaja kwenye uso wa dunia pale mwanzo sasa. Akaumba wanyama, akaumba na kila kitu. Lakini utawala alipewa nani? Mwanadamu ndio aliambiwa ukailime, ukaiongeze, ule matunda yake, uitunze. Ule ile utawala wa dunia nikapewa mimi hapa. Giza likawa wapi? Chini ya uso wa vilindi vya maji. Adamu akaambiwa, akaletwa kwenye hii dunia, akaambiwa hivi, unisikilize mimi, usiabudu miungu mingine ila mimi. Mimi ndio chanzo chako, ndio asili yako. Giza likaja kwa sababu kumbuka hapa sasa tayari liko chini. Tunasema sasa lina ufalme wake, lina mamlaka yake na kila kitu. Giza lilichofanya likaja na Adam na Hawa, likawashawishi waache kusikiliza chanzo chao ambacho ni Baba Mungu. Kwamba Mungu ametuambia tusile hichi kitu. Nimesema natoa tu summary, siendi deep. Mungu akaambia msile, kuna miti 1 2 3, huu msile. Maana yake yale maelekezo ndio yaliyotoka kwa chanzo chao, kwa asili yao, msifanye hivi. Giza likaja kwa sababu lenyewe kazi yake ni kujaribu na linataka access, kwa sababu tayari asili yake ni kupindua. Maana yake sasa hapa linataka na yenyewe limpindue binadamu kwamba hapa huyu amepewa umiliki wa dunia, sasa na mimi nataka pale nimiliki, na mimi nataka niwe na access, nipate wafuasi, sababu lishahukumiwa. Sasa ukihukumiwa maana yake linaendelea kutengeneza ufalme wake huko. Sasa mtu mwenye ufalme wa mtu upo kwenye nini? Ni watu wake, sio mali, ni watu. Na haliwezi kuumba, halina uwezo wa kuumba. Liliumba likaasi, kwa hiyo halina uwezo wa kuumba chochote. Kwa hiyo linachukua vile ambavyo muumbaji alishaviumba, linavitumia kwa mahitaji yake. Kwa hiyo giza likaja likamwambia Adam na Hawa, msisikilize yule alichosema, yule ni muongo. Hapa mkifanya mtafanya hivi. Maana yake wakahamisha asili kutoka kwa Baba Mungu, likapeleka asili wapi? Wakapeleka kwa giza. Kwa hiyo likaanza kumsikiliza. Ndio ile amri ya kwanza, usisikilize, usiabudu miungu usiitolee sadaka, usisikilize, usiabudu. Si vyote vinaelezwa pale. Sasa likahamisha. Maana yake baada ya kumsikiliza Mungu aliye asili yao, likaanza kusikiliza giza, likaipa nafasi access kuweza kumtumia mwanadamu. Kilichofanyika pale maana yake sasa sauti ya giza, giza likapata kitu cha kuweza ambacho kimepewa sasa mamlaka kiweze kumiliki kila kitu. Sasa kinaweza, sauti yake inaweza kusikika. Yaani likaongea mtu akanisikia. Kwa hiyo maana yake alichofanya huyu ni kuipa, kwa sababu dunia ni, mtumishi alifundisha vizuri sana ile kwamba dunia ilikuwa ni ya nani, giza likali kakapi na Mungu kwake ni wapi. Sasa kuna hapa kuna watu wanasema oh, ya, dhambi ile ilikuwa ni ya Adamu tu. Sasa Adamu ni nani? Yaani Adamu si mwendelezo wa vizazi na vizazi. Kila mtu anaingia kwenye giza na makubaliano yake yeye. Haya, Adamu kizazi cha Adamu chote kiliondolewa kwenye nani? Kwenye nini? Gharika. Akabaki nani? Ambaye alikuwa mkamilifu na watoto wake. Giza likatafuta mtu pale likaendeleza. Sasa hadi lilishapata ile access kihalali. Likaribishwa na watu wawili pale kihalali. Kwa hiyo halina mtu wa kulizuia. Sababu lilishapata access kihalali kabisa. Kwa hiyo likitaka tu linakuja linakushawishi. Ukilisikia halikulazimishi. Na ndio sifa za agano. Agano huwezi kulilazimisha. Wale waliosoma sheria wanajua vizuri kabisa. Kijulikana kwamba agano ulimlazimisha mtu kufanya hilo agano linakuwa ni fake. Agano lazima uingie mwenyewe on your free will. Na kama kuna kitu ambacho Mungu aliumba kwa viumbe vyote hivi, aliweka kitu kinaitwa free will. Kwa Kiswahili sijui ni sijatamka, mliniambiaga siku ni nini? Free will, ule uwezo wa kuamua binafsi. Hapa wote hawa walikuwa nayo.
Hawezi, hiyo ndo asili ya muumbaji. Akishakupa ile lazima iwepo, kwa sababu usiponipa free will maana yake mimi sio hujanipa sasa ili niwe kiumbe. Ndio maana Yesu alifika pale wakati anaenda hii tunahubiri kwanza afu tutaenda kwenye somo. Alienda kwa sababu hebu tutoe mfano wa Biblia sasa. Wakati anaenda kutimiza lile kusudi lake kuteswa, akasema ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, lakini kwa sababu sio mapenzi yangu, mapenzi yako yatimizwe. Maana yake kwa wili yake Yesu angeweza kusema Baba, hichi kikombe ulichonipa, hebu tafuta mtu mwingine ajafanye hii shughuli nzito sana, mimi narudi zangu nyumbani. Angeweza. Yaani unaona kabisa pale free will ilikuwepo. Kwa lile agano lilitimia kwa sababu will, yaani ile agano lilitimia lazima nia ya dhati iwe, yaani nia ya yule anayefanya iwepo. Kwa unaona kabisa pale ilikuwa na free will. Kwa hiyo hata mtu atasema kwa nini giza liliasi? Kwa sababu lilikuwa na free will. Kwa hiyo ule yale maamuzi binafsi yalikuwepo kwenye kila kiumbe kilichopo, kina maamuzi binafsi. Yesu akasema nimekuwekea uzima na mauti, chagua. Ndio maana hapa kwenye bustani ya Eden akamwambia nimekuwekea uzima na mauti, nimekuwekea mtu wa mema na mabaya, ila huu usile. Sawa? Kwa hiyo sasa agano linaingiwa na mtu mwenyewe. Kwa giza alichofanya lilipata access. Kuna sentensi nzuri zinaweza zikatumika tofauti na hizo za kwangu. Likapata uhalali wa kumtumia binadamu ambaye yupo kwenye hii dunia kwa mapenzi yake. Sababu tayari alishapewa access. Alikubali, aliambiwa akasikiliza. Kwa hiyo ile sauti usisikize miungu mingine, yeye akasikiliza. Kwa giza likawa linaweza mtu akaongea na likamsikia. Kwa sababu lilikuwepo. Kabla hajasikia giza lilikuwepo, lakini alikuwa anasikia sauti ya nani? Kwa hiyo likaja kujaribu, hii sauti yangu inaweza kasikika na ikakubalika. Akamwambia usile hichi kitu. Na akasikia na akatenda. Kwa giza linaongea na sisi, kwa nini vitu vingapi si giza limeongea na sisi na hatujafanya? Vizito vingine nataka kukusimulia, hata usimwambie mtu. Maana anaweza akakuogopa. Maana vile ni giza, sio wewe. Mtu nisikia kumwekea mtu sumu mimi. Utaendelea tena kwa shoti yake kesho. Sababu kama alisikia aliweza kaniwekea sumu, lakini sasa zile kwa sauti za giza, jamani watu wanabadilika. Sasa kwa hiyo giza likapata access wapi? Ikatengeneza agano nzuri tu. Sasa kuanzia pale yakatengenezwa maagano ya kila mtu na kizazi chake na asili yake. Sasa kwangu mimi akatokea mtu mmoja anaitwa Mwakichumvi. Miaka hiyo na miaka hiyo huijui sasa. Lazima mtu anapoenda kukuambia kwamba, kwa sababu si giza lilisikia giza, mpaka mtu anaingia kufanya agano na magiza, maanake kuna kitu alikutana nacho. Hata sikujua alikutana na changamoto gani huyu Mwakichumvi ambaye ndio mimi nilizaliwa hapo. Huyu Mwakichumvi akasikia, aidha aliambiwa na rafiki yake au alisikia sauti kabisa, ambaye yani wewe changamoto unayopitia hii sasa hivi, ukienda kwa mtu fulani atakukutanisha, kuna watu wanaenda kutoa sadaka, wanaenda yani utaenda kukutana na mtaalamu huyo, atafix matatizo yetu yote. Sasa tu unazoona hivi yote itakuwa ni historia. Huyu Mwakichumvi akaondoka, akaenda akafanya agano. Akafika pale akatoa sadaka, akaambiwa sasa hili tatizo lako hili lazima tulete sadaka. Tuletee labda watu wawili. Kuna watu walileta watu. Tuletee labda ng'ombe 20 au ng'ombe 5. Tuletee sijui mchanga, unatumwa vile vitu ili ile ibada ifanyike. Labda alikuwa na changamoto yake yoyote, labda alisema labda mimi na familia yangu nataka tukilima tukifuga tusipate shida yoyote. Tuna kila tukivuna hatupati. Kwa sababu ardhi ililaaniwa. Kwa hiyo unatakiwa usikie wapi? Kwa hiyo maana yake baada ya kile kilichofanyika, sauti zikawa mbili duniani. Sauti ya giza na sauti ya nuru, ambaye ndio Baba muumbaji, si ndio? Sauti zikawa mbili ziko duniani. Kwa hiyo unachagua usikie ipi. Kwa hiyo huyu Mwakichumvi akasikia, akapata hizo changamoto aliyopata nayo, akaenda kwa ile miungu ambayo si ya kweli, ambayo ni miungu ya giza. Sio miungu ya giza, ni giza. Kwa hiyo sasa akaenda akafanya ili agano liweze kufanyika, lazima kuwe kuna sadaka, lazima kuwe kuna mtoa sadaka, lazima kuwe kuna mpokea sadaka, lazima kuwe kuna madhabahu na nini.
Ndio hivi vitu vitano. 1, 2, 3, 4 na kile cha tano ndio tunaita agano hapa juu linatokea. Si ndio? Kwa hiyo lile agano likafanyika, kwa hivi vyote vyote kufanyika. Mpokea sadaka ndo akaagiza mwenyewe. Yule mtu anayesimama pale mnamuona, huyu ni mzee ndiye anayepokea sadaka, huyu ndo mzee au ndo mtaalamu tuite. Au ndo huyu msimamia hilo hicho kitu ulichoenda kufanya. Sio mazindiko, sio matambiko, sio tuiteje. Yule mtu unayemwona pale anasimama kwa niaba ya miungu. Akakuagiza sadaka na ukaleta. Sadaka zilikuwa zinaagizwa ni za damu. Zilikuwa zinaletwa damu, nafaka, vitu vyote vimepatikana kwenye ardhi na vya muumbaji. Walipeleka sadaka, walipeleka wanyama, wakapeleka nafaka, wengine wakapeleka sijui chumvi, vitu vyote vya asili. Kwa namna ambavyo ukivisoma vile vina maana yake. Sasa huko nayo ni elimu nyingine. Kwa wakapeleka sadaka, yule sadaka kawepo, kwa kuna madhabahu ya kupokea ikatengenezwa pale, wengine wakaenda kutoka kwenye mito, wengine wakaenda kwenye milima, wengine wakaenda kwenye mashimo, wengine kwenye mapango, wengine kwenye mamibuyu, kwenye manini, ikawekwa venue ya kupokea kile kitu kikafanyika. Huyu Mwakichumvi akasema kabisa pale kwa nia njema. Kumbuka wakati mtu anaenda hapa hajui kwamba haendi kwa nia mbaya kabisa. Huyu Mwakichumvi alienda kwa nia njema kabisa kwamba anatafuta, kwa sababu asili ya mtu ndani ni sura na mfano wa Mungu. Mungu alivyoumba ile finyanga akapuliza sura, akapuliza pumzi ya uhai. Mtu mwenzako akilala msitue. Yaani giza linakupa usingizi ili usikize vitu vya amani. Atakushukuru tu baadaye. Ile sura na mfano wa Mungu siku zote huwa inataka kuwasiliana na muumbaji. Ni kama kiu. Yaani kiu nikiwa nayo mimi lazima itataka, kama ni kiu ya maji lazima itataka maji. Inywe maji. Kwa sababu ni asili, nimeshaitengeneza kwenye asili yangu iko hivyo. Ama uumbaji ulioko hivyo kwamba lazima nisikie kiu ili niweze kupata maji. La sivyo hakuna mtu angekuwa anakunywa maji, si ndio? Kwa hiyo sasa ile sura na mfano wa Mungu siku zote huwa ina crave kuwasiliana na chanzo chake kwa sababu ndio ilikotoka. Sasa ile craving ya sisi kutaka kuwasiliana na kile chanzo chetu ndio tunajikuta tunaenda, kwa sababu mwili ukishakuwa na nguvu, maana yake sasa ile hailishwi kitu ambacho ni cha kwake, kwa sababu sura na mfano wa Mungu ni roho, lazima kinachopokea iwe ni roho. Ndio maana siku ya kwanza kusikia mambo ya nuru ulisikia raha huko ndani. Si uongo kweli? Kwa sababu ile sura na mfano wa Mungu ilikutana na kweli ambayo inatoka kwa nani? Na yale ya ukakasi uliyoyasikia kuna namna huku ndani yaligoma. Hata kama ulisikia kwa mdomo, lakini kuna mbona ulisema hichi nacho. Nataka kubarikiwa, leteni mkalete, leteni mkatoe akaunti zenu zote mfute mje. Au kuna kitu kikakwambia si ndio? Sasa ingekuwa hivi rahisi, si basi watu wangekuwa mabilionea, ndio wangeendelea kuwa mabilionea. Si wanaenda tu wanaleta hela, si ndio wana hela. Haya, na micho kwamba hivi unajua kuna siku nilishakulia kanisani kwamba hivi inawezekanaje kwamba mimi Mungu sina hela ili nisibarikiwe. Nilikuwa shule ya msingi darasa la 6. Nikamwambia kwa hiyo watu walio hela tu ndio watabarikiwa. Sasa kwa sababu mimi sina hela, kwa hiyo sitaenda kubarikiwa. Sijui unaelewa? Common sense sio ya kufikiria, lakini ndio wanasemaga ukienda kanisani unaacha akili nyumbani unaenda mzima mzima. Usiache akili zako nyumbani. Kwa hiyo kidogo akili yangu pale iliwaza. Sasa anza story bwana. Haya, huyu sura na mfano wa Mungu inataka kulishwa kilicho chake lakini haipati. Kwa hiyo huyu Mwakichumvi anatafuta kile connection. Kwamba kuna kitu naona kiko beyond me lakini nataka kinisaidie. Sasa inawezekana labda kukutana na changamoto za ugonjwa, yaani changamoto zote unazozijua wewe. Akaambiwa na rafiki au akasikia, akapelekwa kufanya agano na hiyo miungu. Alipofika pale, akati anafanya ile agano, hakuna chochote kibaya kilisemwa. Na uzuri mimi nilisikia. Nilikuwa mdogo sana, niliona pale wanachinja ng'ombe akachanganywa na ng'ombe. Tena ile ilikuwa ni I don't know, extreme, maana kuna mzee naye alichanja damu ikachanganywa na ile agano na ile damu pale ya yule mnyama. Ikakorogwa pale. Kwa huyu kina happen huko vijijini. Akachanganya pale wakaweka ile sadaka. Wakati anamwaga pale hakutamka neno lolote baya. Alisema nyinyi miungu wa fulani mwalinde watoto wangu, akataja majina yote. Mwalinde na waume zao, mwalinde na watoto wao, wakifanya biashara waweze kufanikiwa. Yaani kila anaposema anamwaga chup chup, na wale wengine wanakuwa wananyoshea kama mikono hivi. Ila ni yule anayemwaga ndio yule mzee anamwaga pale. Sawa? Kwa hiyo Mwakichumvi akafanya agano akiwa na nia njema sana. Yule aliyefanya naye agano Kile kitu kikawa kibaya. Kwa nini yale aliyoyasema yakawa kinyume? Kwa sababu ya asili. Giza kazi yake ni tatu: kuua, kuharibu na kuiba. Ndio kazi zake tatu. Sio kwamba zitakupa, litakupa unachotaka. Inawezekana vile alivyosema ni kweli vilitokea. Lakini mwisho wake ni nini? Kwa sababu halina asili ya uzima wa milele. Halina hiyo asili. Halina asili ya uzima wa sasa na uzima wa milele. Hiyo ni asili ya nani? Ya Yesu jamani, ya nuru. Ndio asili yake hii. Yeye kazi zake hizi hapa giza, kazi zake tatu. Zipo kwenye Biblia yako, msitafute. Hii somo lilishafundishwa. Huyu alivyoingia agano, sasa ngoja nifute hapa. Tunakaribia kwenye somo. Hilo sio somo, yaani huko kote hizo ni nani wanasema muhtasari. Bado kwenye somo lenyewe leo hatujafika. Ila huku ndo litakufikisha. Huyu Mwakichumvi huyu ambaye ndio yule tunamuita ukoo, kaingia agano la miungu ya wafu. Kutokea hapa akaanza kuzaa watoto. Watoto wakazaliwa. Watoto wakazaliwa. Generation by generation. Lile agano alilofanya hapa, sisi wote tunaozaliwa kwenye ile agano tunatambulika kwake kwa ile damu ya asili ya huyu mtu. Kinachoturudisha hapa sisi ni hii damu yote iliyotokea kwa huyu mtu huyu. Yote, hata tuwe kizazi kingine cha ngapi. Atafika labda mtu mmoja hapa, yani huku yanayofanyika yote ni kuboresha lile agano la huyu mtu hapa. Unless atokee mtu mwingine aanzishe ukoo wake, afanye yani sijui labda aanzishe na miungu mingine sio ya namna gani ambayo labda ni mikubwa kuliko huyu aliyofanya. Sasa hizo nazo ni elimu nyingine sitaki kugusa huko. Kwa hiyo huyu akazaa watoto wote, generation inatembea tu kwenye damu. Unaboresha tu. Kuna mtu akaishika hapa katikati akaona ili Mwakichumvi ili baya sana ili. Akabadilisha pale labda akaitwa Mwakiasali. Akasema ili mbona Mwakichumvi huku alieleweki, akabadilisha Mwakiasali. Hata abadilishe jina, ile damu iliyoko ndani yake inasoma wapi? Wakipima huyu Mwakiasali kwamba leo huyu Mwakiasali tunataka tujue ndugu zake ni wa wapi, labda huyu sio huyu, huyu sio ukoo wake. Wakachukua damu yake wakapima, itamrudisha kwenye watoto wote waliozaliwa kwenye hili tawi la Kimwani Mwakichumvi. Kwa hiyo hawa watu wakasambaa, kila mtu akatembea zake, mwingine sijui Tanzania, Arusha, mwingine wapi, kila mtu kwenye harakati za kutafuta maisha. Lakini asili yetu ikawa ni wapi? Huyu mtu aliyefanya agano. Kwa hiyo sisi tunatambulika na hili agano lililofanyika, kuna aina ya maisha ambalo kutokana na zile sadaka zilizotolewa, kutokana na hicho kiapo kilichofanyika, kuna aina ya maisha yalitengenezwa hapa kwa lile agano lililofanyika na huyu mtu wa ukoo, kati ya sadaka alizotoa na yule miungu. Unaposema miungu maana yake iko mingi. Tuelewe vizuri hapa. Tunaposema miungu maana yake iko mingi. Huu ni wingi. Ili ilifundishwaga vizuri tu. Kwa hakunaga muungu, kuna miungu. Huyu ataingia na mungu wake, sijui mwaki nani haya ataingia, ni kila kozi inaingia na miungu yao ambayo haifanani na masharti yao ni tofauti. Sawa? Sana hiyo nayo ni mwingine. Tuelewe hivyo, tuelewe huko mbele ya safari. Kwa hiyo mimi natambulika kwenye hili agano kwa aina gani? Ya damu. Nikiwa kama nani? Tawi. Shina ni huyu. Huyu ndo chanzo. Kwa hiyo huku wote sisi ni nini? Ni matawi tu. Tunanyonya kutoka kwenye ile asili ya yule mtu aliyefanya agano wa kwanza. Ndo tunasomeka pale. Giza lilitupata kihalali. Inasema wewe unaenda wapi? Baba yenu alilipata. Ndio maana walikuwa wanakemea wale mapepo, wanasema sisi huyu ni wa kwetu. Wale watendakazi, lile giza, lile agano lina watendakazi. Lina watendakazi. Sasa hapo kuna giza lenyewe, kuna kazi za giza, kuna watendakazi wa giza, yote ni kwenye lile agano lile. Sawa? Tofautishe vinavyotengeneza agano na Viambatanishi vya agano. Yaani baada ya agano nini kinatokea? Kuna mwenye agano, kuna mwenye agano ambapo sasa hapa ndo sijui ndo miungu, sijui ndo miungu ya siri na vitu kama hivyo. Kuna giza, kuna watendakazi wa giza na kuna kazi za giza. Kwa hiyo sasa sisi tulipoanza kuona zile kazi za giza zinatokea kwetu. Sasa mimi si nimeshatoka ni matawi. Kumbuka mimi ninapotokea hapa matawi, mimi ni mbegu ambayo ni ya Mungu. Mungu alimwambia Yeremia, nilikujua kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Maana yake ile ni mbegu ilihifadhiwa. Kwa hiyo nilivyotokea mimi sasa, turudi sasa. Nilivyotokea mimi ninaitwa Leni. Hiyo ilikuwa AKA. Ninaitwa Leni. Ile mbegu yangu ikatoka hapa kwa Mwenyezi Mungu. Inaitwa Leni. Jina lilopewa. Kuna tawi lilitokea hapa linaitwa HNJ. Ha? RNJ. RNJ. Wakaoana hao wawili. Sawa? Mimi mbegu hii nikaja hapa, ikafika majira na nyakati zangu za kuletwa duniani, kwa sababu hizi mbegu walizonazo zinaletwa duniani kwa majira na nyakati zake. Ndio maana Yesu alitabiriwa, lakini hakuja na wale waliomtabiri. Walimwambia kwa majira na nyakati zake. Kwa majira fulani atakuja mtu huyu, atafanya hivi 1 2 3. Hata wale manabii walitabiriwa. Vile unavyotabiri nake vitakuja kwa majira na nyakati. Kwa hiyo ilipofika majira na nyakati yangu mimi kuletwa, ikaonekana kwamba fulani R na J wameoana, wamekutana, sasa wanahitaji uumbaji ukafanyika, akatengenezwa mtoto. Ile mbegu ikarushwa ikaja hapa. Nikiwa na lile kusudi la kuzaliwa kwangu. Mwenye mbegu ndiye anajua kusudi, si ndio? Kwamba wewe ni mwepo, wewe ni mwembe, wewe si mnini, unaenda kufanya nini? Nikaletwa duniani. Nilivyoletwa hapa, nikakutana huyu R na J wana maisha yao. Ila maisha yao yanaunganisha wapi? Chanzo asili yao ni hapa. Kwa hiyo mimi nikazaliwa pale. Ndio tunasema kuzaliwa mara ya ni katika mwili. Huu mwandiko wangu si hata madaktari wanasubiri. Uelewe hivyo hivyo. Mimi nikaja nikiwa nina sura na mfano wa Mungu kutoka kwa Mungu muumbaji. Hakuna aliye, kwani wao walijua mimi nitatokea wapi? Walinijua mimi nitatokea wapi? Kwanza wao hawana dimpo, mimi wakanikuta na dimpo. Walijua zao zimetokea wapi? Kwa hiyo mimi nikaja hapa nikatokea muumbaji alivyoniumba. Nikaingia hapa kwao nikazaliwa mara ya kwanza. Lakini hapa nilipozaliwa mimi nikiwa na mbegu yangu ambaye ni asili yangu ni muumbaji. Nikakuta hawa wana maisha yao, wana aina ya maisha yao ambao wameyapata wapi? Yanatembea tu kwenye damu. Mimi nimekuja na maisha ambayo siyaelewi ni sasa mimi si ni mbegu nimekuja. Na ukitaka mtu anasema ukitaka tu kujua vizuri, sijui labda nyinyi mlikuwa mnacheza sana kombolela. Ukitaka kujua wewe asili yako ni ulivyokuwaga mdogo. Ulikuwa unaonaga vitu gani? Sijui labda nyinyi mlikuwa muone, ila mimi nilikuwa naona. Yaani mimi nikiwa mkubwa nitakuwa 1 2 3. Mimi nikiwa mkubwa nitafanya 1 2 3. Ile mbegu yangu niliyokuja nayo hapa kwa hao wazazi wawili. Hawa wazazi walitumika kama njia ya mimi kuja. Kwa sababu ndio asili ya uumbaji. Ni lazima awepo mume na mke ndio atokee, mbegu ya kiume na kike ndio atokee, lazima iwepo X na Y. Au X sijui na X. Si ndio? Mwanamke ana X na Y, mwanaume ana Y. Hata kama mtu ametengenezwa maabara, ni lazima ipatikane Y na X na Y ziunganishwe. Y au Y au X na Y au X, X na X ndio mtu atokee. Yaani hakuna mtu anayezalishwa maabara bila mbegu ya kiume na ya kike kuungana, si ndio? Giza linapambana kutengeneza watu wake kwa kutumia kukwepa hii asili ya uumbaji, lakini wameshindwa. Vinavyotoka havieleweki. Siku mbili tatu vinawaletea madhara wenyewe. Kwa hiyo mimi ikabidi niletwe hapa kama mbegu nikiwa na ile asili yangu ya kuumbwa. Nilivyofikishwa hapa nikakuta hawa wana maisha yao ambao wao wenyewe pia hawayaelewi. Kuna vitu wanavifanya wao wenyewe hawavielewi na hawavitaki. Lakini hawana namna kwa sababu chanzo chao kinasoma wapi? Kwenye asili ya yule mtu wa kwanza aliyefanya agano akaingiza kizazi chake kwenye giza. Kwa mimi nilipokuja na matamanio yangu hapa, niko mdogo na yaongea vizuri naelezea.
Mpaka kwenye diary niliandika. Ninayo. Sasa yale matamanio yangu yalivyokuja hapa yakakutana na ile asili yangu ya hapa nilipozaliwa. Ile asili ikaangalia. Ile asili inafanya vitu viwili. Kwa sababu giza haliwezi kuumba, litanitumia vile vile Mungu alivyoniumba kinyume cha. Giza si haliumbi. Si halina inachoweza kuzalisha. Hapa si nimezaliwa mimi. Wameshapata mtu hapa kuendeleza. Kwa hiyo naangalia hapa amezaliwa nani hapa? Huyu Mungu amesema awe daktari, huyu awe daktari. Ah, kumbe hii imeletwa mbegu hiyo daktari ili isaidie watu wenye matatizo yeye. Sasa ngoja mambo mawili. Giza tumfundishe ili akawe daktari. Kwa sababu giza lina watu kwenye sehemu ambazo wewe huwezi kuzani. Kwa sababu kuna ili huyu mtu ataenda kusomea udaktari huyu, sasa unapambana ile hali ya udaktari unasoma. Kwa sababu kama giza linaona kama huyu daktari anaweza akautumia baadaye akatuangalia, akatuangalia, lakini kuna muda unapambana mpaka unasoma. Ukishakuwa daktari sasa linaanza matumizi yake. Unafika daktari uliyekuja sasa, si matumizi kwa ajili ya giza. Sio kwa hivyo, yani daktari unaumwa mguu unafanya operation ya kichwa. Kitu ambacho anatakiwa kuelekeza vizuri akufundishe ili unajua chanzo chake hii ni 1 2 3. Anakuambia unaumwa nini mara? Ah bwana wewe nenda kanunue dawa huko, anaziandika. Kwa hiyo giza linatumia ile ile mbegu niliyotoka nayo hapa kufanya kinyume cha kwa matumizi yake. Kwa hiyo ile kipawa chako wewe ulicho, kwa sababu Mungu aliumba kipawa. Mtu ni kipawa. Ndoa ni sehemu ya kufurahia matunda ya kipawa. Lakini kila mtu ana kipawa. Kwa sasa kwa sababu giza haliwezi kuumba, ile jinsi ile mbegu yangu ilivyoumbwa itatumika kwa aina ya maisha ambayo huyu mtu wa kwanza aliingia magano na ili giza, yale maisha ambayo ni kama box, kwamba hawa watu watatutumikia sisi. Huyu Mungu aliingia naye maagano kwa aina ya 1 2 3. Sasa hapa ndo tunasemaga zile nira, kwamba kuna namna ambavyo mnaunganishwa. Labda giza linataka muwazalie tu watoto, kwa litazaa tu watoto ambao yani unataka awe hivi, anaenda kuwa hivi. Giza litapata mbegu za watoto, litapata kila aina ya kitu kinachotaka kufanya kwa ile asili ya kuumbwa kwao. Sawa eh? Kwa hiyo mimi sasa turudi sasa. Mimi nikaja na yale matamanio yangu hapa kwa hawa, tusiende mbali sana. Nikaja hapa na ile mbegu yangu ya asili, nikafika hapa nikakuta hawa wana maisha yao ambayo wamearithi kutoka na asili. Kwa hiyo na mimi nikajiunga kama nani? Tawi. Sasa ngoja nichore hapa kitu kingine. Tunakaribia kwenye somo. Usipopita makini utashangaa nalo limeisha. Tukaja hapa tukakutana na mti. Si ndio? Huu mti una matawi mengi tu, matawi na vitawi, yani tawi linazaa matawi, linazaa vitawi mpaka linakuwa huko. Hapa chini tukasoma hii asili ya huu mti inalishwa na nini? Na giza. Sawa? Huku kuna asili mpya ya nuru ambayo Yohana 10 na ngapi ile inasema mimi ni matawi, mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi. Ni Yohana 15 1 mpaka 8. Lakini inasema tu kwamba yeye ni mzabibu na sisi ni nini? Ni matawi. Kwa hiyo mzabibu ni hichi. Kuanzia hapa kushuka chini, hichi ni mzabibu. Sisi tuko hapa kama matawi. Alafu baba yake ndio nani? Mkulima. Hii ni asili ya nini? Giza linafanya kile kile ila kwa kinyume. Kwa hiyo ukija hapa, kwa asili hasa hapa tulisema tunasema tunachora hapa tukasema nini? Ni baba, nuru. Ndio asili hapa inapolishwa. Hii ni uumbaji wa nuru, huu ni uumbaji wa giza. Mimi nikaja hapa kama tawi. Sawa? Nina asili. Ile asili yangu na yenyewe ikapata changamoto kwa sababu ya yale maisha yaliyoumbwa pale. Ndoa niliyokuwa naitamani hapa haipo. Huku ndani naona mume wangu atakuwa hivi, tutafanya hivi, watoto wetu watakuwa hivi, kari yangu itakuwa hivi. Nikija hapa kuna aina ya ndoa zao na vipawa vyao ambao waliviandaa. Sio viliandaa, vilitengenezwa kutokana na lile agano lililofanyika. Kwa hiyo kadi inaboreshwa. Sasa kwa sababu ya ile mbegu yangu niliyoumbwa na ile Neema ya Mungu. Nikawa naona mbona hapa hivi vitu ninavyovipata mbona sio, mbona sivi. Ile sura na mfano wa Mungu ikawa inashindana na hapa. Mimi nikaja hapa kama tawi. Tawi linalishwa kutoka kwenye nini? Kwenye shina. Ili shina kuna namna ya maisha ambayo ilishatengenezwa kutokana na yule mtu wangapi aliyefanya agano na ukoo. Kwa kila ninachojaribu hapa kukifanya. Ndio maana wale wazee zamani walikuwa wanasema hivi, huyo ameenda wapi? Wale sasa wataalamu wale kwenye shina hapa wale wenyewe wanaojua historia zao. Wanasema anafanya nini? Ah, okay. Wanajua tu kwamba yule atakuwa kama, wanaelewa yani haya ndio maisha yetu. Huyu mbona anafanya kitu tofauti? Kuna sasa kilichosababisha wengi tukaweza kutoka au kuona kwamba mbona kile kilichokuwa kinapingana na wewe hapa kinaitwa sura na mfano wa ambao hilo giza haliwezi kuingilia. Sasa hii sura na mfano wa Mungu ipo katika roho. Agano tunaliishi katika nini? Agano tunaliishi katika nini? Ambayo ni mwili. Agano lipo katika mwili plus damu. Hata agano la nani? Agano linaishi katika mwili na damu. Ile roho au tuseme nini? Hivi unajua huu moyo sio roho eh? Tunajulikana hilo eh? Sio tukaongea vitu tofauti. Huu moyo kazi yake kupuliza damu tu. Hichi kinachokuja mtu anapata uhai. Kwamba mtu tunasema mtu amekufa. Nafsi. Ile sura na mfano wa Mungu siku zote ikiwa hapa, hata haya matawi yote, kuna namna inapambana kuwasiliana na muumbaji ambaye ni asili yake, lakini inashindwa kwa sababu lile agano ambalo liko katika mwili na damu lina nguvu, kwa linashindwa kupata msaada. Sasa katika majira haya na nyakati hizi sisi tukapambana tukasema hichi kitu sio sawa. Haiwezekani hivi tu mimi nafanya biashara nimefungua siku mbili tatu imekufa, haiwezekani. Kwa nini? Unajiuliza kwa nini hichi kitu kinatokea hivi huku ndani sasa, si ndio? Bila hata mtu yote kukwambia. Anatokea rafiki zako anakuambia hapo twende kwa mtaalamu fulani hivi, atakusaidia haya mambo ya kawaida tu. Unaenda, ukienda kule unaenda kuboresha nini? Ile agano. Atakwambia utoe sadaka, sijui uende, sijui ukatoe mtoto, sijui ukafanyeje. Si mambo yote haya, mambo ya hapa haya. Haya, katokea mwingine. Anakwambia sasa kuna mtumishi fulani hivi. Tuenda kule. Haya mambo yataisha kabisa. Tukaenda kule. Kufika kule tukakutana na elimu ambayo sio ya nuru. Anakwambia hapa hizi shida zako zote hizi zitaisha ukitoa nini? Sadaka. Kwenye nuru huku sadaka inasomeka ni nani? Ni Yesu, mwana kondoo wa Mungu. Kwenye nuru huku sadaka ni mwana kondoo wa Yesu Kristo. Huku inakwambia utoe sadaka. Sadaka ambayo ni hela. Huku kwenye giza walitoa yani vitu ambavyo hata vielezeki. Sisi sadaka tukajua hela tukitoa ni kama vile tunamnunua Mungu vile. Wakasema itoshi, tufanyeje? Tuombe. Hayo unayoomba sasa. Baba anateketeza wachawi, wanaologa ndoa yangu, wanaologa biashara yangu. Kumbe unateketeza wakina nani? Watenda kazi na kazi zake. Wakirudi wanasechi, yani huyu anayetuteketeza na kutuangamiza huyu ni nani? Si wa kwetu, si mtoto wa Mwakichumvi huyu. Pelekeni mashambulizi, hana adabu. Kwa sababu si huna ufahamu. Yaani sina ufahamu. Yaani picha linaanza, sisi tukaenda maombi, tukirudi tunakuta huko nyumbani ni moto bina, kuna siku tulifungiwa nje. Tunaleta mambo gani hapa tuyaelewi? Haya, tukaambiwa tuombe. Hatuna hata ufahamu kuomba ni nini. Sisi tunachojua ni kuangamiza. Tunachojua kuna dhambi ilifanyika. Unajua tulikuwa tunaelekea eh? Kuna dhambi ilifanyika. Kuna dhambi zilifanywa na mababa. Kuna ambao walikuwa wanaenda extra, wanasema kuna dhambi zilifanywa na baba, kwa sisi tunaishi matokeo yao. Wengine akasema kuna dhambi umefanya wewe mwenyewe. Hujatoa sadaka. Unachelewa kanisani. Sasa Dhambi iliyofanyika ni ipi? Ya uasi. Haya, mimi leo ninatubu dhambi gani? Tulikuwa tunatubu dhambi gani? Kumbushane. Tulikuwa tunatubu dhambi gani kipindi kile? Kabisa. Tunatubu uzinzi, uongo. Mimi nikwambia mpaka niliandika kwenye diary list. Kasema labda leo nimesahau. Hebu ngoja leo nikae na diary yangu niandike. Zote niliziandika. Na yani na list pale. Kuna mtu nilijibu vibaya, nilisema uongo, niliiba, nilizini, sijui nilifanyeje. Vyote unaviandika pale. Yale yote ni nini? Kwenye hii agano hapa ni nini? Ni matokeo ya zile kazi za ile agano. Kwa hiyo sisi ndio tukawa tunazitubu zile. Sawa, tukawa tunaenda mbele. Kuna ambao walienda mbele wakasema tunatubu dhambi za baba zetu. Dhambi zipi? Tukawa tunawaza za baba zetu walizofanya. Za kutoa sadaka, za kuabudu wachawi, si ndio? Za kudhulumu, za kuabudu miungu mingine. Hapo kuna ambao walifika kwamba walitoa sadaka waka sisi leo watoto tunateseka. Kutubu ni nini? Kwenye nuru. Kuacha. Kuachana na nini? Tukiachana hapa tunaachana na nini? Ambalo ni nini? Unaachana na ule uasi. Sasa huku tukaambiwa kwamba tunaachana nao kwa njia gani? Ya kuzaliwa mara ya pili. Kutoka hapa tulipozaliwa mara ya kwanza. Kwa sasa inapozaliwa mara ya pili inazaliwa nini? Roho. Kwamba pale kwa wazazi wangu mimi huyu R na J nilizaliwa katika mwili. Sasa ninaposema kuzaliwa mara ya pili, maana yake ile roho yangu, ile sura na mfano wa Mungu ilizaliwa hapa mara ya kwanza. Ikakutana na maisha ambayo haiyataki na haielewi kutokana na ile asili ya agano iliyofanyika. Kwa hiyo leo ninavyotubu ninaachana. Sasa kwa ufahamu sasa, yani kwa kipindi kile sijui ilikuwa rahisi kuconfirm nini. Ninachozaliwa ni ile roho yangu inazaliwa mara ya pili. Ile sura na mfano wa Mungu ili iweze kuishi kusudi la nani? La kuumbwa kwake. Sawa? Tukakutana na elimu ya nuru inayotuambia hivi, haya maisha tunayoishi, tunayoona haya mambo tuyataki, ni maisha yetu. Yaani vitu ambavyo tunaviona havifai ni maisha yetu kutoka wapi? Yale maisha aliingia kabisa yule mtu akakubali na akawa anaishi, anatendwa kwa vizazi na vizazi. Wewe unayefanya tofauti wanakushangaa. Unaambiwa urisi mikoba unashangaa. Mikoba? Bibi zako walirisi, yani lazima turisishane. Kwa hiyo sasa ile asili mimi ndiyo ikuta hapa kwa neema ya Mungu na kwa ile nguvu ya sura na mfano wangu kutafuta kwa bidii kwa ile asili yangu, nikakutana na mambo ya nuru. Tukafundishwa kuzaliwa mara ya pili ni nini, tukafundishwa dhambi ni nini, kutubu ni nini, vyote hivyo tukaelekezwa. Kwa mwanafunzi mpya sasa inabidi arudie notes. Maana sasa nikitoa introduction nayo itakuwa ndefu sana. Tukafundishwa nini maana ya kuzaliwa mara ya pili. Kumbuka hapa mimi nilikuwa naishi kama nini? Sasa tunaenda kwenye somo. Tunaenda kwenye somo sasa, achana zile stories za mwanzo zote zifanya kama zikuwepo. Mimi nilikuwa hapa kama tawi kwenye hii familia hii ya kina nani Mwakichumvi. Soma ule mstari anasema mimi ni mzabibu, sisi ni matawi, yeye ni mimi. Hapa nilikuwa kama tawi kutoka kizazi na kizazi na kizazi ambacho hata kieleweki. Ninapozaliwa mara ya pili, hili tawi hili linakuja hapa kama tawi. Ninapozaliwa mara ya pili, Yesu ni mzabibu, Mungu ndiye mkulima, nimepandwa shambani mwake. Mimi ninakuja hapa kama tawi kwa sababu aliyenizaa mara ya pili ni nani? Sawa. Mimi nimezaliwa hapa mara ya pili. Ninakuja hapa kama tawi, Yesu akiwa ni nani? Mzabibu. Maana yake huu ndo mzabibu. Unajua unaposema mzabibu maana yake ni ile shina.
Sawa? Mimi nimekuja hapa kama tawi kutokea wapi? Huku. Ninapozaliwa mara ya pili, nikija hapa kwenye maisha ya kuzaliwa mara ya ninapozaliwa hapa nilipokuwepo mara ya kwanza, sorry. Nilipozaliwa mara ya kwanza hapa kwenye ile asili hapa ya huyu R na J, si nilizaliwa mara ya kwanza. Na ninapozaliwa mara ya pili, maana yake nimeachana na lile agano la asili ya giza, nimejiunga na agano gani? Yaani leo tunafundishana pole pole. Nikajiunga kwenye hii familia hapa ambayo ina baba. Yesu ndiye, kwa sababu yeye ndiye anayetuunganisha na baba. Yesu ndiye aliyefanya agano na baba. Huyu alifanya agano na miungu tukazaliwa kwake. Aliyefanya agano na baba tukazaliwa kwake ni nani? Sasa nikija mimi hapa nakuja kama tawi, nikiwa na mambo yangu yale meusi na nayo hapa. Huu mti ni wa blue. Huyu baba Yesu ndiye mzabibu hapa, baba ndiye mkulima, matawi yake yote yamestawi, yamenenepa, yanapokea kutoka kwake. Mimi nikihama hapa ninapozaliwa mara ya pili, nakuja na yale maisha niliyotoka nayo hapa. Kwa sababu giza lilishawekeza kwenye damu na kwenye mwili. Ndio maana nasema agano inapatikana kwenye nini? Kwa sababu kwa uhalisia mwanadamu ni kitu tegemezi. Yaani hatuna, lazima tutafute asili yetu tuende tukalishwe. Yaani ilibidi atuumbe tegemezi kwa sababu pata picha mtu amekumbia dunia, amekuwekea kila kitu, utatawala, utafanyaje, alafu asikuweke tegemezi. Si kesho unamgeuka. Unaambia Mungu achana na mimi. Kwa hiyo ile nguvu ya kuendesha ile dunia ilikuwa inatoka kwa mwenye dunia, aliyetengeneza ile na wewe aliyekuumba. Kwamba nitakupa dunia, nitakupa kila kitu, lakini lazima uwe na mahusiano na mimi ili tuweze kuishi. Nitakuuzia Ford, nitalitengeneza vizuri, lakini gari ikiharibika ili uweze kurepair lazima uje kununua spare kwangu. Si ndio? Aliyeumba ndo mwenye manyo na ndo mwenye spare. Sasa mimi hapa nikazaliwa mara ya pili, nikasikia habari za Yesu. Na kuzaliwa mara ya pili, nikahama kama tawi. Kama ambavyo huku nilizaliwa kama tawi, hapa nilikuja mimi kama tawi. Huyu Mwakichumvi hata ukimuuliza mimi simjui ametokea wapi. Hata simfahamu kwanza. Wale watu wote unaoona kwenye ndoto ni matawi ya hapa. Yaani niliona watu hata siwajui, tukawa tunafanya hivi, unaona ile ndoto yako, wale wale wote. Wale wale watu ni hao hapa. Sasa kwa sababu hawajui, kwa sababu hujawahi kuwaona. Kuna mtu hajawahi kuota ndoto akajua huyu ni bibi yake, huyu ni shangazi yake, huyu ni mjomba wake. Hamjakutana na ndoto za namna hiyo. Na huyo mjomba hujawahi kumuona kwenye damu na nyama. Hamjawahi? Okay. Sasa mimi ninapohama hapa, nahama na yale maisha yangu niliyotoka nayo wapi? Kwa sababu giza lilishawekeza. Pale nilipozaliwa mara ya kwanza sikupata elimu ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo giza likawekeza vitu vingi. Vipo vinasoma kwenye damu. Kwa hiyo ninapohamia hapa ambapo tulisema sasa huyu ni giza, huyu ni nuru, tuishi katikati ya giza lakini tuishi maisha yetu ya nuru. Si ndio somo la kilopita? Sasa kipengele B tunatakiwa tukumbuke kwanza, wakati tunahamia hapa kama tawi, tulihamia na yale maisha kutoka wapi? Kwa safari inayotakiwa kuanza hapa ni kubomoa, kuharibu wale walokole wazoefu, kubomoa, kuharibu, kusakafia na kufanya hivi. Kusakafia iliandikwa kwenye Biblia. Kuteketeza. Jamani, kuvunja aliyoambiwa nani? Yeremia. Kwa mimi nina kazi ya kulishwa ili niweze kufanyaje? Kujenga na kufanyaje? Yeremia aliambiwa ukimaliza kubomoa, kuteketeza, kuangamiza ufanyaje? Upande na kujengwa. Upande na kujengwa. Kwa hiyo haya mambo yangu meusi niliyokuja nayo mimi kama tawi hapa. Sasa mimi si nimehamia tu siku moja, sasa changamoto inaanza hivi. Mimi si ndo nishaambia habari za kuzaliwa mara ya pili. Si nimehamia hapa na tawi nimekuja hapa. Yaani nataka kila kitu kisome blue. Mambo yote yawe ndo tulivyokoka. Mambo yote yawe tambarare. Haya mambo meusi ndio kwa naona kwa nini mko yanaendelea? Yanaendelea kwa sababu umehama wewe kama nani? Kwani mimi leo nilivyozaliwa mara pili nimehamaje? Si nimehamia na vile vitu vyangu vyote nikamia huko kama mume na manaye. Kama watoto nimehama nao. Ule ufahamu ninao lakini niko pale pale. Yaani niko hapa duniani lakini nimehama chanzo changu. Nimehama kwenye lile agano. Nimehamia kwenye agano gani?
Lakini yale mambo yangu niliyotoka nayo huku ninayo huku. Ili yaweze kuisha sasa, ndo natakiwa nifundishwe. Leo mimi nimetoka Kambango, Senti Kayumba Magufuli. Zile za nani zinaitwaje zile za shule za serikali? Shule za kata. Leo nimeenda kusoma Cambridge. Siku ya kwanza tu nikifika nitakuwa mwana Cambridge. Lazima nianze kufundishwa ili yale mambo yangu niliyotoka nayo kukata niyasahau. Sasa sisi changamoto inaanzia hapa. Na tukumbuke kitu kimoja. Mimi ninapohama na haya maisha kuja hapa, nimezaliwa mara pili kama tawi. Si nimehama na haya maisha. Nisipofanya bidii ya kuharibu zile kazi kwa namna ya kujengwa na kufundishwa, kupata ufahamu, yale maisha bado yataendelea kuishi hapa, japo nipo hapa. Kwa sababu mimi nikiunganishwa hapa kwenye tawi, hii shina ambaye ni Yesu Kristo ananilisha, yale matawi anayalisha. Sasa lile tawi ili mimi niweze kulishwa, lazima nijiungamanishe na maisha ya hapa yalivyo. Sasa kujiungamanisha ndio kile kupata ufahamu, kuelewa, kumbe iko hivi, iko hivi, kumbe tulikuwa tufanye hivi, tuko hivi. Ndio ninavyozidi kujiangamisha, na akasema tawi linalozaa sana analisafisha. Maana yake sasa inatoka kutoka yale mambo ya blue meusi yanakuwa yapi? Kwanza na kwa maana yake ni kwamba sasa naanza kupokea kutoka kwenye chanzo changu. Hapa nilikuwa napokea tawi, nilikuwa napokea kwenye chanzo ambacho ni asili ya agano lililofanyika ambalo ni la kifo na mauti. Sasa lilikuwa linanilisha automatic. Yaani vitu vinatokea automatic, hata uelewi vimetokea wapi. Na ndio maana kuna waganga wengine walikuwa wakienda, jamani, watu wanaenda kwa waganga wale wastaarabu kidogo, wanakuambia hivi vitu hivi mwanangu, nenda tukamuombe Mungu. Kwa sababu anajua hapa mbona huyu ni ndo center kule. Yaani kule huyu ndo kwenye matawi kidogo, ili ndo tawi lokomaa. Sasa hapa nikiling'oa mbona nitaleta ugomvi hapa? Yesu aliwaambia hivi, hauwezi kujifitinisha, ufalme mmoja hauwezi kujifitinisha. Unafikiri unaenda kwa mganga atafitinisha na chanzo chake? Haya, waje wamfundishe siku, wewe huyu mtu ulimtoa mbona sio? Kuna watu walifukuzwa kwa waganga. Mganga unaenda na kufukuza. Kwa hiyo mimi ninapotoka hapa kama tawi, nilikuwa nalishwa hapa. Vitu vilikuwa vinatokea automatic tu. Umeolewa na mume anakupenda halali bila kukuona. Mwaka unaisha. Yaani akija pale, kuna watu walionyeshaga ule mfano, akija pale sio anakuona nani, mpaka unajiuliza hivi ndio huyu alikuwa halali mpaka tunaongea mpaka asubuhi na simu inakata inaisha chaji sikio inakuwa la moto. Leo tu ukipiga simu naambiwa sema shida zako. Yalikuwa anatoka hapa. Hawana hizo, yani hapa hii asili ndoa za furaha na amani. Giza kazi yake ni tatu: kuua, kuharibu na kuzuia. Wewe unatuletea mambo yako ya ndoa za amani hapa unazitoa wapi? Kwa sababu nyinyi mkishakuwa na amani na furaha hapa sisi tutashindwa kufanya kazi zetu. Kwa ile asili inagoma. Sasa kwa sababu ile asili ya giza ilikuwa inanilisha hapa, mimi nimehamia hapa, natakiwa niendelee kulishwa. Kulishwa ni kufundishwa kupata ule ufahamu. Najiunganisha na ile mzabibu ambayo ni shina. Kwa sababu hakuna tawi linaloweza kukua pasipo shina. Kwa hiyo yale maisha yangu niliyohamia huku yatachukua muda gani kujiungamanisha na ili tawi yakabadilika kawa rangi ya bluu yakajiunganisha na ile chanzo? Ni bidii zangu za kufanya nini? Za kujiunganisha na chanzo changu kipya ambapo ninakipata kwa ufahamu. Sasa hapa napo kunahitaji muda. Kama ambavyo huku ilichukua muda. Kwani huku ulifika tu kwa mdogo, kuna watu walianza kutumia level za udogo tu. Wengine wakasubiri. Sasa hata kama level za udogo, giza linaweza likakutumia kwenye level za udogo ukiwa umeoa, kaa kasiri yako ndoa, litakutumia ukiwa mdogo. Sina subiri uoe. Kipawa chako sina subiri upate kipawa. Ndio linaanza kukutumia. Sasa huku niko zaliwa mara ya pili, natakiwa niwe na bidii. Yaani ni kama yule mwanafunzi aliye receipt au aliyechelewa darasani. Kwamba hapa mwenzangu nimechelewa, kumbe nilitakiwa niwe hapa. Kumbe hapa nilitakiwa nilisho. Sasa na bidii na kesha ili nijiunganishe na chanzo changu. Niachane na mambo mengine, ni concentrate hapa. Sio siku mbili tatu umerudi unachungulia huko huko mnaendeleaje? Sasa giza lina kazi mbili ukihamia hapa. Linalinda zile kazi ulizotoka nazo huko, na linazuia usipate ufahamu kutoka kwenye hichi chanzo. Kwa sababu linajua wewe ukiendelea kupata ufahamu hapa sisi tumekukosa.
Likilinda zile kazi, linajua kabisa utasema Yesu Yesu, utaita Yesu Yesu, utasema umeokoka, upo hapa, huna ufahamu chochote, sisi tutaendelea kutumia na maisha yetu yataendelea. Kwa sababu hakuna ulichojifunza. Manake linalinda, litatumia gharama zote. Ulipokuwa hapa lilizuia pia ufahamu, lakini sio kwa kiwango ulichokuwepo hapa. Lakini sasa uzuri wa hapa, ukiwa unabidia kuendelea kulishwa, amani unayotakiwa kujua ni kwamba chanzo changu ni nani? Kwa hiyo haya ninayoona ni matokeo ya nini? Ni matokeo ya tawi niliyotoka nayo huku. Kwa hiyo hapa mimi nina amani na furaha kwa sababu najua chanzo changu ni Baba wa mbinguni, hata niacha. Atanipulizia dawa kama ili tawi lina usijue, hata ndio hiyo ufahamu sasa. Kama ili tawi limepata ugonjwa ataliletea ufahamu, fanya hivi, kunywa dawa hii, nenda hivi, kama vile mtu anavyotibu tawi lake kwenye mti. Usio wenye maua ndio tunaelewa haraka. Kwa hiyo sasa ukiwa hapa, ile bidii yako ya kujiunganisha na chanzo ikupe amani kwamba asili yangu. Kwa sababu yale matokeo si yapo kwenye damu, lazima yatatokea. Kwa sababu yapo uliamanayo kutoka hapa. Kwa hiyo unapoyaona wewe toa majibu. Ndio ile tunasema toa changamoto zikija toa nini? Zile changamoto zinakuja kwa sababu kuna maisha uliamanayo hapa, lakini giza bado litaendelea kuwa mjaribu. Linakuwa mjaribu hivi. Umeshabadilika hapa, umekuwa blue. Let's say umefika hapa nusu. Si utaanza kupata giza litajaribu, litasema hebu usijaribu huyu, kama sasa tunaweza tukafanikiwa hapa. Ni kama kwenye mti, unashangaa mara mti sijui umepata ugonjwa, mara sijui majani yamejikunja, mara sijui kwenye mti sana nazungumzia. Yule mkulima mwenye ufahamu wake, mwenye hii taya atasema ah, huu ugonjwa ni nini, ngoja nikatafuta dawa. Maana yake ni ufahamu sasa. Tapulizia hapa. Maana yake ukiona changamoto yote ya ndoa, ukiona changamoto ya kipato, unasema ah, unajua tu hizi ni kazi za giza hizi. Kwenye huku maisha niliyotoka nayo, linajaribu ulione kama maisha bado yapo. Hapana, mimi nina ufahamu, hizi ni kazi zako wewe giza. Hii ni ndoa ya asili ya kuzaliwa kwangu mara ya kwanza. Uliniandalia ndoa ya kuibiwa, ya kuharibiwa, hii sio ndoa yangu tena. Ndoa ulizokuwa umeziandaa hapa sio maisha yangu tena. Mimi naishi ndoa ya muumbaji aliyoumba mimi mke, niolewe na mume, kwa hiyo hutanifanyia kinyume. Kwa sababu giza kazi yake ni kufanya kinyume. Mtu anayefanya uasi, uasi ni kufanya kinyume. Si ndio? Kwa hiyo giza kazi yake siku zote ni linafanya kinyume cha uumbaji na muumbaji. Yaani linashindana na muumbaji kwenye uumbaji wake kufanya kinyume. Kwa sababu ndio asili yake. Sasa litakapokuja hapa kujaribu, litakuja kwa staili hiyo hiyo. Litakuletea yale maisha ya ambayo uliyaishi huku. Sasa kabla hata hujahama huko, maana sasa hapa maana yake ni kama vile yani ile tawi sasa lishashika sawa sawa, unapata ufahamu. Huku wengi bado hatujafika. Sisi wengi tupo hapa. Tuna yale mambo yetu meusi tuliohama nayo hapa kwenye tawi. Kwa hiyo tunapoishi katikati ya giza sasa, tukiunganisha na somo lililopita kwamba mimi ninaishi na mimi, huyu ni giza, huyu mimi ni nuru. Ukumbuke wewe unayejiita nuru bado ni tawi ambalo linahitaji kujengwa, lenye kazi zilizotoka wapi? Kwa hiyo mimi natoa majibu kwa sababu chanzo changu ni hichi. Sasa na Mungu alivyo wa upendo na huruma nyingi, ukiwa hapa Beatrice ana msemo mmoja, giza na nuru inajipigania. Kwa sababu tawi halijilishi. Yaani wewe ukishaweka vile vinavyohitajika, chanzo chake linatoa wapi? Ni wewe tu ujiunganishe kwenye asili yako. Tawi likijiunganisha kwenye asili yake, huyu ndo anatoa chakula. Shida sisi hatujiunganishi hapa. Yaani sisi hatujiunganishi na shina. Sio hapa, hatujiunganishi na shina. Sisi tunataka ili shina liwe peke yake, liweze kuishi. Mimi nimezaliwa mara pili, kila ninachotaka kitakuwa. Sasa ndoa yangu itakuwa nzuri, biashara yangu itakuwa nzuri. Yaani kila kitu nataka kiwe. Pasi na kuunganishwa wapi? Shina naunganishwa na jenalo. Kwa kupata ufahamu, kwa kujifunza. Mwalimu mkuu ni nani? Wala sio mimi, wala sio mtumishi Godfrey, wala sio nani. Ukishafungulia tu hii. Yaani ukishafungulia, yani ni kama vile wewe ukiwa kwenye ukiwa hapa. Si lilifungulia hapa, likaendelea kushusha vitu vyake. Si ndio? Kwenye agano pale asili vikaendelea kushusha automatic. Na sio automatic, kuna vingine vile ulikuwa unashiriki vizuri tu. Na katika kushiriki hapa kuna ile sura ya mfano wa Mungu, kuna muda ilikuwa inajaribu kuinuka. Kumbe hicho unachofanya sio hichi.
Unajaribu siku mbili tatu, unajua ulevi sio mzuri, siku mbili tatu unaacha. Ile sura mfano wa Mungu inajitahidi. Kwa sababu haijalishwa, haijui kwamba ni maisha yangu. Umerudi siku tatu, umerudi kule kule kwenye ulevi. Lakini ulivyokuwa unaapa hiyo siku ya kwanza, ile sura mfano wa Mungu ilivyoinuka. Hapa ulipozaliwa hapa kuna vitu viwili. Kuna maisha ya kuumbwa, ili lishafundishwa na maisha ya kuzaliwa. Hapa kwa wazazi wangu hao wawili. Kuna maisha ya kuumbwa na maisha ya kuzaliwa. Yanashindanaga hapa siku zote. Kwa hiyo sasa mimi huku nimeshazaliwa mara ya pili. Turudi kwenye somo la leo. Ninapozaliwa mara ya pili, ninakuja hapa kama tawi. Tawi haliwezi kujilisha lenyewe, lazima lijiunganishe na chanzo. Vile vitu nilivyotoka navyo hapa vitaendelea kuwepo hapa kwa namna ya mjaribu. Giza litanitumia hapa kwa namna ya mjaribu. Kwa hiyo bidii yangu ya kuendelea kujifunza, kujiungamanisha na shina ndio itasababisha mimi niendelee kupokea kwa Baba kwa hali ya juu sana. Ndio maana akasema lile tawi litakalozaa sana ndio litasafishwa, liendelee kuzaa zaidi. Sasa ili niendelee kuzaa zaidi lazima nijiunganishe na chanzo changu ambaye ndiye mzabibu Yesu Kristo. Nimezaa mara ya pili, atanifundisha kila siku. Sijafundishwa yeye, Roho Mtakatifu hayupo yeye. Ndio maana sasa kuna ambao Roho Mtakatifu kidogo ametufunulia. Mimi na mimi mwenyewe sijafunulia. Amefunulia mtumishi, amekuja ametufundisha na sisi tumekuja tumewa kama mtumishi alivyotushia pale kwamba ameonyeshwa kabisa. Zamani ilikuwa umuone mchawi hapalaliki, hata sitakukumbuka. Saizi alafu mimi siku hata siwaoni. Bado nakabwa. Wale ni watendakazi wa level ya chini sana. Lakini zamani ilikuwa ukimuona ndugu yako, si upo hapa, labda tuseme hapa, hata ukiwa hapa ukimuona ndugu yako kwenye ndoto na unamuona kabisa ndugu yako kwenye ndoto anafanya 1 2 3, upo siku kafika pale, si shangazi yako, si yuko na mjomba wako, umeona wameingia ndani wanakufanyia vitu vya ajabu. Wale wote ni watendakazi. Unaona wakifanya jambo, ukistuka kwenye ndoto unasema ni shangazi ndo ananichawia, mchawi mkubwa. Ukiwa hapa ukiona ile unaelewa nini? Saizi ulivyokuwa hapa ukiona vile vitu unaelewa nini? Wale ni watendakazi. Hata wakifa roho haifi. Wanaendelea kutumika. Maisha yanaendelea tu kama kawaida. Hana mwili, roho ipo. Ilifia wapi? Inaendelea shughuli zake. Kwa hiyo sisi tuliopo hapa tuna kazi mbili kubwa. Tujengwe na tupande asili yetu ya nuru kwa kufundishwa na kuelewa. Vile tulivyotoka navyo huku, kwa kadri tunavyofundishwa na kujengwa, vile tulivyotoka navyo huku automatically vinafanyaje? Kwa sababu gani? Havilishwi, hakina chanzo cha hapa. Kwa sababu kama nikilishwa, kama nimetachiwa kwenye hili shina, labda nichore hivi hapa, inaweza kaenda changa kidogo. Kama mimi nimeatachiwa kwenye hili shina, yale niliyotoka nayo huku yanaendelea kubomoka kwa sababu hivi ninavyojenga na kupanda vinatoka wapi? Vinatoka kwenye asili ya kweli. Kwa vile vitu vyeusi nilivyotoka navyo huku vitaendelea kufifia, vitakosa nguvu kwa sababu hakuna kitu kinacholisha. Usipolisha ukakaa hapa, utakuwa ni kama mtu aliyedumaa. Kwamba umezaliwa huko hapa, wewe ni kuna unungunika tu. Yaani mambo hayawi, mambo hayaeleweki. Hata sielewi, umemkira kabisa wewe na ushaelewa kabisa ile elimu ya nuru. Kwa sababu upande na kujenga, yani ulitegemea tu ukishakaa pale kila kitu kitatokea. Sisi tumeumbwa tegemezi, kwa hiyo lazima tuonyeshe bidii ya kulishwa kutoka hapa. Hivi leo hili tawi likijiachanisha na hapa, litaendelea kuishi? Kwa hiyo sisi bidii yetu ni kujiunganisha na hili tawi tuendelee kulishwa. Kwa kadri tunavyolishwa hapa ndivyo tutakavyotakaswa, ndivyo tutakavyokombolewa, ndivyo tutakavyo, yani yale majina yote tulikuwa tunaitaga, ndivyo tutakavyoponywa, ndivyo vipawa vitakavyoboreshwa, ndivyo ndoa zitakavyoboreshwa tukiwa hapa, kwa sababu asili yetu imebadilika. Chanzo kinachotulisha kina uzima wa sasa na uzima wa milele. Kwa hiyo hata tutakapo giza litakapokuja kama mjaribu, bado tutakuwa na amani na furaha tele, kwa sababu chanzo chetu ni wapi? Mimi ninatoa majibu.
Hata nikishindwa kesho nitainuka tena. Tutoa mfano, ingekuwa Petro angekata tamaa nani Yesu naye angekata tamaa. Si ndio maana shuleni kuna kufeli, unasahihisha makosa uliyofanya. Ukifanya hapo kaona sio, unaendelea yani ndio kumbe hapa nilikosa, ngoja nirudi kuchapa. Kumbe nilikuwa naendelea kuishi maisha ya kule kule. Najiunganisha kwenye chanzo changu. Sasa ukija huku unataka tu uwekewe mkono pap, yale yote huku yaishi. Si ndio tunavyotaka? Na ndio kilichotukatisha tamaa hata kule. Kwa sababu tulikuwa tunaambiwa tu hivi vitu vya hapa vyote ni mkono tap toka. Hivi agano unaliwa kwa kusema toka. Ndio maana ukitaka kujua vizuri tu simple agano kwamba unaolewa vizuri, unakutana na kijana mnaelewana vizuri. Ili akuoe ni lazima aje afuate procedure. Ajitambulishe, sijui alete mshenga, sijui atoe mahari, muende mkaandikishe, yani lazima kitokee agano. Na siku anakuacha, haibuki tu akaja akasema yani wewe leo sikuhitaji tena, rudi kwenu fungasha. Hata ukifungasha ukarudi kwenu, unafikiri ndio umeachika? Mpaka ufuate agano la mpaka ufuate procedure la kuachisha kile kitu mlichokianzisha. Au kama ni mshenga ataenda tena, jamani yeye kule mlikwenda, yani itarudiwa process ile ile, si ndio? Sasa mimi sina uzoefu sana kwa sababu sijawahi kuonaga hizo procedure, lakini naelewa kwamba lazima mshenga yule yule ataenda tena. Wazazi walioko smart wanakurudisha kabisa na kukwambia, je, sisi hatukujui, sisi tulishakukabidhi huko, wewe unarudi hapa sisi tunakujua, nenda kalete mshenga wako aje atuambie kwamba huku vimeshindikana. Sasa kama wewe hapo uliingia kwa agano na kukubaliana kabisa na kile kitu kifanyika, kwa nini leo tu useme tapu yameisha? Agano ndio linauliwa. Yaani leo tu umenioa vizuri na sherehe tukasaini ndoa kanisani, kesho tu unasema sikutaki. Sheria zinasema hivi, utarudi, utafuata procedure, utaenda mpaka mahakamani. Mtavunja ile makubaliano mliyofanya. Useme tu mtu leo ndoa imeisha. Kuna procedure lazima uzifuate. Na hata ukijifanya kichwa ngumu kwamba kila mtu anaendelea na maisha yake, hakuna procedure zilizofuata za kuvunja ile ndoa. Siku una ndoa nyingine. Si umejifanya mimi sina habari za maagano, mimi si habari na hizo. Siku ukianzisha ndoa nyingine ile agano linakuja. Tunakusikia tu huko, sijui Bwana Samuel umeoa na ulikuwa mume wangu, nakuja. Kihalali kabisa. Umechuma nani tunagawana baba. Ilikuwa mkeo kihalali na ndoa hii hapa. Na ushahidi huu hapa. Haikuvunjwa hii ndoa. Ili agano halikuvunjwa. Ndio hapa. Agano halitokei tu kwa kusema imekwisha hiyo. Au maagano yaliyoingia, yale ma covenant wanaita. Leo tu lile agano liliingiwa, nchi zikasaini. Leo Tanzania tuwezi kusema yani sisi leo hatujihusishi na Umoja wa Mataifa. Lile na declaration ya Umoja wa Mataifa sisi hatujihusishi nalo. Hata leo nikiwa rais nikisema yani kwanza leo yale maagano futa kabisa. Watakujia watakwambia ndugu alisaini hapa. Mwakichumvi alisaini ile agano hapa. Akasema hivi, kila atakayekuja rais wa hii nchi wote watalifuata ile agano la Umoja wa Mataifa la human rights. Kwa leo tu ukaja ukasema navunja leo sitaki, utafuata procedure la kujiondoa kwenye ile agano. Kwa hiyo procedure ile ile ndio tuilete huko kwamba tu leo eti yamekwisha. Wastahilio si basi wote sisi tungekuwa saizi, tungekuwa hapa wote saizi. Lakini kwa sababu tuliingia kwa free will, lazima uelewe uingie kwa free will. Kwa hiyo tunapokuwa hapa tukumbuke hivi vitu siku zote kwamba mimi nimekuja na maisha niliyotoka nayo hapa, yalijengwa kwenye damu. Ninapokaa hapa nilipozaliwa mara ya pili, nifanye bidii ya kujifunza kupata ufahamu, kwa sababu siwezi kuishi tegemezi. Yaani mimi nimeumbwa tegemezi, siwezi kuishi bila kulishwa. Ili tawi leo haliwezi kuchanua leo bila ule mzizi ule kuchukua chakula chini. Na nikiona changamoto zozote ambazo hapa yani najua ni sio maisha ya hapa, nikumbuke tu kwamba yale niliyotoka nayo huku maana yake bado hayajaisha. Niendelee kukazana nipate ufahamu. Kwa hiyo hapa tuna kazi ngapi? Kujenga ili vile vilivyopo vyo, hakuna muujiza utakaotokea hapa. Kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa mchawi kwa kuwekea tu mkono pa. Alifundishwa. Tunguli zinafanya hivi. Ukifika kwenye nyumba za watu umenasa, sema hichi. Ukichukua mti huu ukichanganya huu kinatokea hichi. Ni elimu. Ingekuwa mkono uchawi unapatikana kwa mkono tu, sisi wote tungekuwa wachawi. Pokea, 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 pokea. Kawe vigagula huko. Hamna. Ilibidi uingie usome. Kwa hiyo hapa kwenye ile Agano Jipya lazima tupate ufahamu, na giza hapo ndio lilipo wini. Kutuambia kwamba maisha ya kuishi pale tutaishi tu kwa kuombewa. Yaani tulishindwa hata kutumia elimu ya dunia hii.
Kwa sababu mimi nilivyoenda shule ya ile wanaita nini? Zile tulikuwa tunapeleka watoto wadogo shule Biblia ilikuwa inaitwaje? Acha chekechea vile za Biblia. Sunday school. Tulikuwa tunafundishwa. Sasa changamoto iliyokuja huku hata kwenye sasa hivi tulikuwa tunaenda tunafundishwa. Lakini kilichokuwa kinafundishwa ilikuwa ni elimu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo unaweza ukaenda shule ukafundishwa vizuri sana. Huyo anayekufundisha ana ufahamu wa elimu ya nuru. Kwa hiyo atakufundisha na unaona uko darasani, kinachokujua kwamba hufundishwi ni nini? Siku ya mtihani. Kwamba ulichofundishwa, ukijua kwamba ulichofundishwa sio kilichosababisha tujue tulichofundishwa ni sio nini? Siku ya mtihani. Kwa sababu anayekufundisha ni mwingine na anayeleta mtihani ni mwingine. Ile mitihani ya darasa 7 uliyofanya ya form 4 ya chuo, ulifundishwa na yule mwalimu aliyekufundisha? Ililetwa na mwingine kabisa. Kuna kamati ya kuleta mitihani ya kutunga maswali. Wenyewe wanafuata nini syllabus? Sasa pale tulipokuwepo, tulipopandwa mwanzo, tulikuwa tunafundishwa vitu ambavyo sio asili ya hapa. Kwa hiyo siku likitokea tatizo, ikitokea changamoto ambayo tulikuwa tunaita, majibu yale tulikuwa tunaya-apply haya. Haya hapa majibu tulikuwa tunaya-apply. Yalikuwa hayafanyi kazi. Kwa sababu ukweli unajibiwa na ukweli. Omba, ua mpaka wachawi. Ua mpaka shangazi zetu. Una uchungu. Tengamiza, teketeza, toa sadaka ili jambo lako, sababu hujatoa sadaka. Yaani watu hizi sadaka, kuna watu mpaka tuliambiwa mpaka zawadi ukipewa toa sadaka. Yaani tulikuwa tuna diary. Una fungu la 10 Unaandika mpaka vitu ulizopewa sadaka. Jamani. Tunafuata zile procedure zote zilizoandikwa zifanye hapa. Hazifanyi kazi kwa sababu chanzo chake kilikuwa ni, alafu sisi tunataka tuishi. Chanzo chetu kilikuwa ni hichi, sisi tunataka tuone mambo ya hapa ya blue. Chanzo chetu ni hapa. Kwa majibu tunayoyatoa hayafanyi kazi. Kwa hiyo sio kwamba tulikuwa tufundishi, tulikuwa tunafundishwa na wale wana nia njema sana, lakini ni chanzo kinachofundisha ile. Chanzo kile walichokuwa wanakipokea utawafahamu kwa kupitia nini? Matunda yao. Matunda maana yake ni zile changamoto mwalimu ametoa mtihani, sasa anasaisha yale matunda. Sasa anaona tu hapa huyu 1 jumlisha 1 katika sijui. 1 jumlisha 1 katika 11. Hayajibu kile kitu. Kwa hiyo tukaona hii sio. Kwa sababu ile elimu tuliokuwa tunapewa ilikuwa haijibu, ilikuwa haingii hapa, inakataa. Sisi tunaongea habari za sadaka ya kupeleka hela, wakati sadaka la ukombozi wetu ni sadaka ya mwana kondoo Yesu Kristo. Unampelekea hela ibilisi, anaweza kuzichukua tu muda wote. Na mwingine alikuwa akitoa fungu la 10, akitoa sadaka, afika nyumbani akakuta ameibiwa. Nakumbuka yule mpaka akaenda kwa mganga. Akasema haiwezekani, nimetoka kutoa sadaka, narudi huko hela zangu zimeibiwa. Yaani alisahau mambo yote akaenda kwa mganga. Ona kashaona haya mambo hayaeleweki. Hebu ngoja niende. Karudishwa kwenye nini? Utajua asili ya mtu inapotokea mambo mabaya. Limetokea na kutokea ndo utajua kile kilichoko ndani. Si mtumishi anatufundisha hapa kila siku. Hivi mimi nilitafakari, unajua ile nikasema, yaani mtu aliwezaje nimetoka kanisani nakuta nimeibiwa. Yaani hasira nikasema huyu mtu naenda leo mganga akaniambie nani ameniibia, nimechoka. Kilichojibu pale ni nini? Alienda tu kuimarisha agano. Kwa sababu ndio damu inasoma. Kwamba mimi nikipata tatizo, babu yangu mimi akipata tatizo sisi tulikuwa tunampeleka hospitali hapa na tulipotezea muda. Anaambia hebu nipelekeni mimi, kuna mtaalamu ataniweka vizuri kabisa. Anaona mnamchelewesha. Ile asili ndio ilikuwa inamwambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza. Kuna mwenye swali? Hamna swali. Hamna swali. Siku kipengele kingine pia nisahau. Tunapokuwa hapa siku zote tujue kwamba giza siku zote ni kufanya hivi, nishasema. Nataka tu nitize kwamba kazi za giza ni kufanya kinyume cha muumbaji na uumbaji. Kwa chochote unachokiona unakileta tu kwenye. Ilikuwa changamoto yangu juzi nzuri tu. Joshua akasema hivi, ukiwa na jambo lolote Ilete lile jambo kwenye maisha ya nuru. Sawa? Ukileta lile jambo kwenye maisha ya nuru, jiulize, hii moja jumlisha moja ninayo jibu lake? Na najua kabisa hunifahamu. Hii moja jumlisha moja ninayo jibu lake? Kama unayo jibu. Kama huna, mtafute mwenye nayo akusaidie. Kwa mimi nilivyoona changamoto nikachukua moja jumlisha moja, najua jibu hapa. Au tufanye labda 25 mara 19 au 79. Jibu ninalo. No. Alisema jibu lolote, kitu chochote unachokipata kilete kwenye giza au nuru. Kilete kina kliki wapi? Ukijua hizi ni kazi za giza, okay. Unatoa jibu la nuru. Sawa? Ile jibu la nuru kama unalo litoe, kama huna tafuta mwenye nalo. Lile jambo lilikuwa ni jambo la kipawa. Sawa? Najua kabisa, nikajua kabisa hizi ni kazi za giza na kazi za giza. Nikazidisha 25 na 79 na niliota kabisa ndoto. Uone Mungu alivyo ajabu. Nikazidisha 25 na 79. Jibu lake hili sijui. Yaani mpaka nifanye calculation. Nikamtafuta anayejua 27 na 75. Naenda ukanikalculation kwenye ile jambo likaisha. Kwa kweli ya dunia hii. Kwa jambo lolote tunalolipata hapa lazima tulilete kwenye giza au nuru. Alafu jiulize, hili ni kazi, hii ni jambo la giza yeye. Na majibu yake toa. Huna majibu yake, tafuta mwenye nayo. Tafuta msaidizi wake. Kwa hiyo tunapokuwa hapa siku zote tujue kwamba giza kazi zake zitakuwa ndio hizo ambazo mbili tushazisema, linajaribu, sio linafanya, kwa sababu halina uhalali tena. Linajaribu kuzuia au kufanya zile ziendelee kuwepo. Kwa hiyo litatumia sehemu mbili tu, kwenye kipawa na kwenye ndoa. Kwenye mwili itatumia sehemu tatu kuu. Sawa? Kwa kila linalokuja lipime, hili linaingia wapi? Kwenye kipawa. Hili jaribu leo linaingia wapi? Kwenye ndoa. Hili jaribu ni wapi? Ni la mwili. Nina giza linafanya kazi, linafanyaje kinyume? Linafanya kazi gani? Kinyume. Nuru ya hii ni nini? Unajua mpaka unaposema kitu kinyume cha maana yake si unajua ukweli wake. Sasa ndio maana tuko hapa tujifunze kwamba kwenye kipawa kweli yake ni nini? Kwenye ndoa kweli yake ni nini? Kwa asili ya nuru. Kwenye mwili kweli yake ni nini? Kwamba hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hii ni nyumba ambayo ile mbegu imelezwa iishi ndani. Ifanye mapenzi yake kupitia mwili, kwa sababu roho haishikiki. Uione, kwa hiyo lazima itumie mwili. Kwa hiyo hii mwili wangu ni hekalu la haya, hii ndoa yangu, haya unavileta hivi vyote, maana yake umejua kweli yake kwenye nuru inasemaje. Sasa ndio tuna bidii sasa ya kujua hapa. Ukishajua hizi kweli zake, ikitokea jambo unajua hapa giza linajaribu kutunza zile kazi zake au linajaribu kunizuia. Haya unalileta. Kama ni kwenye giza unajua kabisa kwenye ndoa yetu sisi giza limepanga nini. Ndio maana lazima kuwe kuna asili ujue. Ujue, uliza. Wapo wanaojua. Kama hamna muuliza Roho Mtakatifu, atalala na atakuonyesha vizuri tu. Sasa shida ukionyesha, ukiamka nimeota ndoto mbaya, futa, angamiza, teketeza, kumbe ulikuwa unaonyesha asili zako za mambo meusi. Kwamba huna kumuuliza. Sasa unaonyeshwa maisha wewe uliozaliwa ndio haya hapa. Ndio haya, haya sasa niko hapa. Kwa likitokea hilo jambo, lakini kinachotupa raha kwamba baba yetu ndiye chanzo chetu. Hawezi akaacha wanaye. Alisema kama mtoto mmoja anatoka anaenda kutafuta mmoja, sembuse mimi mmoja. Kwa hiyo atanitafuta. Atajua kama mwana wapotevu kwamba yani atanilisha tu, kwa sababu kama ndege, amesema ndege wangani hawavuni, lakini wanafanyaje? Wanatunzwa. Kwa hiyo tukiwa haya yote yakitokea hapa tujue kwamba tunaye baba. Tunacho chanzo chetu. Lakini lazima bidii iwepo hapa. Ya kujifunza, ya kujenga na kupanda. Isipokuwepo hapo tutakuwa kama wadumavu. Nimemaliza jamani, Mungu awabariki. Karibu mtumishi, utuongoze maombi ya kukiri. Ukiona jambo baya kwenye ndoto, maana yake hayo ndio yale maisha ya pale kina Mwachumvi. Kape majibu. Na utafute kabisa diary ya kuandika. Ulivyozaliwa mara pili, tafuta diary ya kuandika ndoto zako. Zina connect dot. Ukiona jambo zuri unaloliona ni zuri, sasa unaweza kuona jambo, unaweza kuokota hela ukafikia jambo zuri. Ndoto tumeambiwa tujifunze uumbaji.
Ukiona jambo ambalo maana yake kama unaliona jambo jeusi pale, unalitamkia kwa pale kwa jinsi lilivyojengwa na kupanda kwenye ndoto. Haya sio maisha yangu, na unatamka yapi yanatakiwa yawepo. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa darasa. Unapata kitu eh? Giza linaendelea kuhama, linaendelea kusogea eh? Yaani mpaka litakaa huko liliko. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno zuri. Tunazidi kupata maarifa na tunaendelea kupata majibu ya kulipa giza, kwa sababu kila mtu ana giza lake na asili yake na chanzo chake. Hicho ulichopata ndicho utakaenda kulijibu giza. Sema: Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, muumba wa mbingu na nchi, muumba wa viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa mkombozi wetu Yesu Kristo, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa kuupenda ulimwengu. Baba, asante kwa kutupenda. Baba, asante kwa kunipenda. Asante kwa kunizaa mara ya pili kwa neno lako lenye uzima, mbegu isiyoharibika, mbegu isiyochakaa, bali hudumu hata milele. Baba, ninakushukuru. Asante kwa maisha mapya, maisha ya nuru. Asante kwa mwanzo mpya, mwanzo wa nuru. Asante kwa kizazi kipya, kizazi cha nuru. E Baba Mtakatifu, asante kwa agano jipya, agano la damu, damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, sadaka ya ukombozi wangu na msingi mpya wa maisha yangu. E Baba Mtakatifu, ninakushukuru. Asante kwa maisha mapya, maisha yenye uzima wa sasa, maisha yenye uzima wa milele. Baba, ninakushukuru. E Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, asante kwa asili mpya ya maisha yangu, neno la Mungu lenye uzima, kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, limefanyika asili mpya ya maisha yangu. E Baba Mtakatifu, asante kwa neno lako lenye uzima. Kwa neno lako lenye uzima limefanyika asili mpya ya maisha yangu. E Baba Mtakatifu, neno lako lenye uzima kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai limefanyika asili mpya ya maisha yangu. Limefanyika asili mpya ya maisha yangu na kizazi chote kitakachopita kwangu. Neno lako lenye uzima lidumulo hata milele limefanyika asili mpya ya maisha yangu kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asili hii nitaiishi mimi na kizazi changu chote kitakachopita kwangu, kwa kuwa mimi ni mlango wa nuru, ni mwana wa nuru, nimezaliwa na nuru, na asili yangu mpya ni nuru. Mimi ni nuru, natokana na nuru halisi.
Mimi ni nuru, niliumbwa nuru, sura na mfano wa Mungu, ni nuru halisi. Mimi ni sura na mfano wa Mungu. Mimi ni sura na mfano wa Mungu aliye hai. Mimi ni nuru. Asili ya kuumbwa kwangu ni nuru. Nimetokana na nuru halisi. Mimi ni nuru, mwana wa nuru. Nimezaliwa na nuru, na asili yangu mpya ni nuru. Mimi ni mwana wa nuru, niliumbwa nuru. Mimi ni mwana wa Mungu, na sasa nimezaliwa mara ya pili nuru. Nimezaliwa nuru, niliumbwa nuru, nimezaliwa nuru, niliumbwa nuru. Asili yangu ni nuru. Kwa kuumbwa na kwa kuzaliwa mimi ni nuru. Nimezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, neno la Mungu lenye uzima linalodumu hata milele. Niliumbwa nuru, nimezaliwa nuru. Mimi ni nuru, mwana wa nuru halisi. Niliumbwa nuru, nimezaliwa mara ya pili nuru. Na kwa sababu hiyo sasa kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili naishi kuumbwa kwangu. Kuumbwa kwangu ni nuru, na sasa naishi kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili. Ni haki, nimezaliwa nuru, sasa naishi nuru. Mimi ni mwana wa nuru, nimezaliwa na nuru, na asili yangu ni nuru. Na kwa sababu hiyo giza halina kitu kwangu. Giza huna kitu kwangu. Huna kitu kwangu. Kwenye kuumbwa huna kitu. Niliumbwa nuru. Kwenye kuzaliwa mara ya pili huna kitu. Nimezaliwa na nuru, nuru halisi. Na kwa sababu hiyo kila eneo la maisha yangu, kuumbwa kwangu na kuzaliwa, giza huna kitu kwangu. Huna kitu kwangu. Narudia, giza huna kitu kwangu. Huna kitu kwenye kizazi kilichopita kwangu na kitakachopita kwangu, kwa kuwa mimi ni mlango wa nuru. Napitisha mapenzi ya nuru, naishi maisha ya nuru, napitisha mapenzi ya nuru yanayokuja ulimwenguni kutoka kwa Baba. Na kwa sababu hiyo niliumbwa kwa matumizi ya nuru. Sasa nimetambua ya kwamba niliumbwa nuru kwa matumizi ya nuru. Nilizaliwa mara ya pili ili niwe na haki ya kuishi kuumbwa kwangu, kwamba niliumbwa nuru, na sasa nimezaliwa mara ya pili nuru, na giza halina kitu kwangu. Giza huna kitu kwangu. Huna kitu kwenye maisha yangu. Niliumbwa kwa matumizi ya nuru. Nimejitambua. Niliumbwa ndoa, niliumbwa kipawa, niliumbwa nuru kwa matumizi ya nuru. Nimejitambua, na tangu sasa Mimi sifai kwa matumizi yoyote ya giza. Nuru haitumiki gizani. Nuru inatumika nuruni kwa matumizi ya nuru. Yeye aliyeniumba ni nuru. Aliyenizaa mara ya pili ni nuru. Kuumba kwangu ni nuru. Na kuzaliwa kwangu ni nuru. Kwa matumizi ya nuru. Na kwa sababu hiyo giza huna kitu kwangu. Giza huna kitu kwangu. Nasema huna kitu kwangu. Kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili nimesamehewa na deni zangu zimelipwa. Hakuna kitu giza unadai. Hakuna kitu giza unadai kwangu. Damu ya mwana kondoo Yesu Kristo imefanyika fidia kwenye kila eneo nililokuwa nadaiwa. Na kwa sababu hiyo sasa naishi nuru kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili. Na kwa sababu hiyo giza huna kitu kwangu, wala kwenye kizazi kilichopita kwangu. Mimi ni mlango wa nuru. Niliumbwa nuru. Nimezaliwa mara ya pili nuru. Baba, ninakushukuru. Na kwa sababu hiyo najitiisha ndani yako. Mimi na wale wote ulionipa niwalete kwako. Mimi na wale wa nyumbani kwangu tunajitiisha ndani yako Baba. Damuni mwa mwana kondoo Yesu. Damuni mwa Yesu. Baba, tunakushukuru. Katika jina la Yesu Kristo, ni mwana wa Mungu aliye hai. Amen.